Jambo, yaani hivi unafahamu jinsi ambavyo gadgets jinsi ambavyo zimeweza kuathiri maisha yetu. Vidude hivi ambavyo vimeweza kuletwa kwa sababu ya kuongezeka kwa teknolojia vinaathiri maisha yetu sana, vinaathiri maisha yetu, vinaathiri jinsi ya utendakazi wetu, jinsi ambavyo tunatakana kuweza kufanya kazi yetu ikaweze kuwa mzuri, vinaathiri, vinaingia katikati ya kila jambo ambalo tunalolifanya katika maisha yetu. Na inashangaza kuona jinsi ambavyo vyombo hivi ambavyo hatukuwa navyo, gadget hizi, kompyuta, simu, tablet, vyombo hivi hatukuwa navyo, havikuwa sehemu ya maisha yetu, lakini sasa vimeingia katika maisha yetu kiasi ya kwamba vimechukua nafasi ya familia, nafasi yetu ya utendakazi, imechukua nafasi yetu kwa jamii, imechukua nafasi yetu ya kila sehemu, kiasi ya kwamba ni kama siku ama dakika inapoisha bila kuweza kushikilia chombo hiki katika mkono wako, unaona ni kama maisha yako hayaendi. Sasa familia zimeweza kuathirika kiasi ya kwamba kuna wakati wapenzi walikuwa wanalia, mtu wangu amepotea, simuoni, yuko katika marafiki ama yuko katika sehemu gani. Lakini sasa watu katika nyumba wanalia, katika familia watu wanalia ya kwamba bwana wangu, mke wangu amepotea ndani ya nyumba, yuko ndani ya nyumba amepotea. Lakini yuko ndani ya simu yake, yuko ndani ya mtandao, yuko katika kompyuta. Inakuwaje katika maisha yetu tukaweze kukubali chombo hiki kikaweze kutawala na kuweza kuchukua nafasi katika maisha yetu kiasi hiki? Ni katika njia gani tutakavyoweza kujisaidia ili ya kwamba tuhakikishe ya kwamba maisha yetu hajaweza kutawaliwa na vyombo hivi vya kigeni ambavyo vimeweza kuja na kuingia katika maisha yetu? Ni katika njia gani ambayo tutahakikisha ya kwamba maisha yetu yanaendelea bila kuweza kusitishwa ama kuweza kuchukuliwa nafasi ya familia, nafasi yetu ya kazi kuweza kuchukuliwa na vyombo kama hivi? Kumbuka wale ambao wameweza kukua katika miaka ya 90, miaka ya kwanza kwanza 2000, kuna sinema ambayo ilipendwa sana, sinema ya ucheshi ambayo ilipendwa sana na watoto na mtu yote ambaye alikuwa anaipenda, ilikuwa inaitwa God Must Be Crazy. Sehemu ya kwanza iko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, ndugu wale ambao wanaishi katika nchi ya Kalahari, kuna kabila ambalo linaishi katika msitu wa Kalahari, na katika kabila hili hawajakutana na ulimwengu ambao umepevuka kutoka nje, na kwa sababu hiyo walijua jinsi ya kuweza kuishi maisha yao. Hakuna chochote ambacho walitegemea kutoka katika ulimwengu ambao umeweza kuendelea. Siku moja ndege ilipokuwa inapita juu, mtu akakunywa soda ya Coca-Cola, akamaliza ile chupa akaweza kuitupa kwa dirisha. Ndugu hawa wakiwa hapa katika msitu, wakiwa katika jangwa la Kalahari, wakasikia chupa inatoka kuweza kutoka juu, inatoa inalia, ile iko na mlio. Wakangoja sana, wakaona ikaanguka chini. Hawakujua imetoka wapi, walijua miungu imetutumia chombo hiki. Kwa siku ya kwanza waliweza kuketi barazani, familia yote katika nyumba zao za kuweza kutengeneza kwa mikono, wameweza kuzingira katika boma lao, wakaweka kile chombo, kile chupa wakaiweka katikati kabisa ya baraza lao. Wakakaa pale jioni, hakukuwa na mtu anaongea, wanakiangalia tu, wanashangaa miungu imetutumia nini katika siku hii. Kwa wakati huo hawakufahamu ni kitu gani na ni kwa sababu gani miungu ameweza kuwatumia. Katika siku chache ambazo ziliweza kupita, wakawa wanakiangalia sana sana. Yule mzee mkuu wa boma ndiye alikuwa anakaa nacho, akakaa nacho kwa muda, but siku moja walipoua nyoka wakagundua ya kwamba ile chupa ni chombo muhimu cha kusaidia ile ngozi ya nyoka ikaweze kuwa sambamba vizuri, na kwa sababu hiyo akaitumia kuweza kunyoroshea ngozi, ikaweza kunyoroka na ikaweza kuwa nyororo kwa sababu ya kutumia chupa ile. Baada ya muda kidogo, wakagundua ya kwamba lile dude ambalo kiazi kubwa ambalo wanachimba kutoka chini wakaweza kutengenezea maji, wanatumia miti ambazo haziko nzuri. Sasa wakagundua ile chupa inasaidia kuweza kubonda vizuri viazi, inaweza kubonda vizuri mizizi ambayo wameweza kuchukua ambayo wakaweza kuitumia katika kuweza kukula. Baada ya muda kidogo kile chombo kikawa ni cha muhimu sana mpaka kikaanza kuingiza wivu Kwa watu ambao walikuwa wanaishi katika amani. Mama mmoja anakuja anakichukua, wakati anataka kukitumia hivi kidogo, mwingine anampokonya, anaenda kuanza kukitumia. Baada ya muda mchache ikaingiza uadui katikati yao kiasi ya kwamba mwenye yuko na hiyo chupa yuko na kitu ambacho ni cha muhimu kabisa na hakuna mwingine ambaye anataka mwingine awe nacho. Siku moja mmoja akaenda akakiokota, wakati anakiokota kwa mwenzake akaenda akakitumia, mwenzake naye akakasirika, akaja akakichukua akaenda nacho. Alipoenda wakaanza kusukumana hivi, mmoja akakichukua akakilenga kwa kichwa. Alipomlenga mwenzake kwa kichwa akaumia, akaanguka chini. Jioni hiyo walikasirika sana, wakapata taswira ambayo hawajaiona maishani mwao, ya kwamba katika maisha yao hakuna kitu kilichowaletea ubinafsi wa namna hii. Mzee akaamua ya kwamba chombo hiki ninakichukua sasa, naenda kukitupa. Akakichukua akaenda akakitupa. Watoto wakaenda wakakipata. Walipokipata wakaanza kucheza nacho, mwingine akawa anakipuliza kinatoa sauti, mwingine anapuliza kinatoa sauti, mmoja akaanza kukataa nacho. Alipoanza kukataa nacho, wakaanza kuvurutana naye, akagonga mwingine akaumia naye akaanguka chini. Jioni hiyo kukawa na huzuni sana. Chombo hiki ambacho walifurahia miungu ameweza kuwatumia, lakini sasa hakikui ni kitu ambacho ni cha maana kwao, ikawahuzunisha sana. Na katika huzuni hiyo mzee akasema ya kwamba sasa ninakichukua ninaenda kukirejeshea miungu. Akakichukua akaenda akachimba, akajaribu kurusha juu akiendi, akakichimbia chini akakificha, kwa sababu kilikuwa kimegonga yule kijana kiwa kina damu. Fisi akaweza kukinyemelea, akaweza kutafuta hiyo harufu ya damu akapata kwa hiyo chupa, akaifunua. Kesho yake wakaja wakaipata tena, wakaanza kuvurutana, wakagongana nayo tena, ikaleta changamoto. Sasa mzee akaamua ya kwamba sasa hiki chombo ambacho tulikuwa tunaishi bila hiki, maisha yetu yalikuwa yanaendelea vizuri bila chombo hiki, sasa ninakichukua na ninakipeleka katika miungu, ninakiregeshea mwisho wa ulimwengu, niende nikatafute kwenye ambacho kimetoka, niende nikawapatie miungu ili kwamba wasiweze kutuletea tena chombo hiki. Akatoka na akaweza kwenda, japo alienda akafunua akapata taswira tofauti ya ulimwengu vile umeweza kuendelea, lakini suluhisho la kitu ambacho kimeweza kuleta shida katika familia yao, katika boma lao, katika jamii yao ni kukipeleka mbali zaidi. Hili ndilo funzo ambalo ningependa tukaweza kulipata katika jioni ya leo, ya kwamba kama simu, kama kompyuta, kama internet, kama mtandao na chochote ambacho unaona ya kwamba kinachukua nafasi ya familia, fanya uamuzi leo hii ya kwamba ukaweze kutafuta muda wa kuishi bila kitu hicho. Kama ni simu, jifunze kuweza kuishi bila hiyo simu. Tafuta wakati, jinsi ambavyo tunavyoangalia, wakati mwingine tunakuwa nafasi yetu na Mwenyezi Mungu imechukuliwa na kila kitu kiasi ya kwamba hatufikirii tena mambo ya Mwenyezi Mungu. Wakati unapotaka kujipeana mbele za Mwenyezi Mungu, unajitenga na maisha yako ya kawaida, hata chakula unafunga ili ya kwamba maisha yako ukaweze kujifundisha ya kwamba wakati unaposikia njaa unajizoesha ya kwamba kumbe ninaweza kuishi, nikaweza kuishi kumtegemea Mwenyezi Mungu bila kuweza kufikiria vitu vingine. Ndio sababu ya kufunga hiyo, ya kwamba ukaweza kujitiisha, ukajue kumtegemea Mwenyezi Mungu bila chakula. Na katika njia hiyo unaweza kuilinda familia yako kutokana na vitu hivi, iwe ni simu, iwe ni jambo gani. Jifunze, anza leo hii kuweza kutengeneza ratiba ya kufunga kwa ajili ya simu, ukaweza kuchukua siku nzima, masaa 24, funga simu yako iweke kando, uhakikisha ya kwamba umeweza kushinda vita vyote vya kuweza kuifungua, ili ya kwamba ukaweze kujisaidia, kwa sababu haina haja chombo hiki ambacho hatukuwa nacho. Na imagine maisha yetu yalikuwa yanaendelea vipi wakati kabla simu hazijakuja. Maisha yetu yalikuwa yanaendelea vizuri, yalikuwa yanaendelea vizuri, japo ilikuwa katika matatizo, lakini vivyo hivyo ujumbe ungefika nyumbani ya kwamba kuna tatizo Mombasa, mtu atatoka kule, atakuja, atafika Mwembe Tayari, ashuke pale, atafute jinsi ambavyo ataweza kufika mpaka kwako, na hana map ya kuweza kukuelekeza mpaka kwako, lakini watu walikuwa wanakuja na wanafika. Chombo hiki tumeishi bila, na kwa sababu hiyo hakiwezi kuja kuingia katika maisha yetu kikaweze kuwa ndio sababu tutaweza kuachana. Leo hii unakuta mmeishi kwa nyumbani, kwa familia, wewe na mke wako mnaishi vizuri, mnakaa kwa amani. Dada mmoja ambaye anataka kuweza kuwavunjia familia yenu anatuma ujumbe Na anatuma wakati anajua kwamba sasa ni saa 2, ni saa 3, mume wa huyu jamaa yuko katika familia yake, yuko na mke wake. Anatuma ka ujumbe ambako ni kauzushi kakuonyesha ya kwamba wamekuwa na muda mzuri na yeye. Mama, ukiona tu ile ujumbe hivi, simu zingine ujumbe ukituma unaione hapo juu, ukiona tu ujumbe huo unaona familia inaenda kuvunjika kwa sababu ya ujumbe peke yake. Maana yake hauna wakati wa kuweza kuja kukaa na kuweza kuchunguza tena huu ujumbe uliweza kufika katika njia gani. Usikubali simu, mtandao na chombo chochote cha kielektroniki kikaweza kusimama katikati ya familia, kikaweza kureplace mambo yako ama muda wako na familia. Hakikisha ya kwamba wakati mnapokutana pamoja, wakati mnapokuwa na chakula cha pamoja kama familia, simu ziweke kando. Zile siku za muhimu, hakikisha kwamba simu zimeweza kuwekwa kando. Utakuta ya kwamba kuna mataifa ambao wameweza kujizoesha jambo kama hilo. Hakuna mkutano mkuu wa serikali unaoweza kushinda mkutano ambao unaketi katika baraza la Congress ya Marekani. Lakini utagundua ya kwamba wanapoingia katika Congress hawaingii na simu, zinaachwa kando kwa sababu ile ni mambo ya muhimu. Unapokuwa unaingia katika familia yako, mmetoka, mmeweza kupata chakula cha jioni, labda pengine kuna kipindi mlikuwa mnaangalia kimeweza kuisha, kinapokamilika sasa rudi, ingia katika chumbani mwako, weka simu kando, hakikisha ya kwamba mnakuwa na wakati wewe pamoja na mke wako, wewe pamoja na familia yako, mnakuwa na wakati wenu mzuri bila simu kuweza kutumika kama chombo ambacho kitaweza kuwagawanya. Na kwa sababu hiyo, ketini chini mkaweze kuelewana jinsi ambavyo mtaweza kujipatia nidhamu ya kuhusiana na vyombo hivi visije vikaweza kuwa ndiyo chanzo cha kuweza kuleta doa katika familia. Nawatakia juma jema ambalo limeweza kusalia, na kila mmoja tukaweze kuwa ni wenye kuweza kujitunza na kuweza kuthamini wakati wa familia katika maisha yako. Wakati wa utendakazi wako ni wa muhimu sana. Usikubali vyombo hivi vikaweze kuingia katika nafasi yako ukakosa kuweza kuwa mtu ambaye ni productive. Mungu aweze kuwabariki.